Kama kawaida ndugu wadau wangu, unaona bana hili ni boma la kisasa, vyumba vitatu, sitting, jiko, master, public toilet. Hapa ni Chanika Homboza. Bei poa tu, mwenyewe ana shida ni shilingi 5,500,000. Tunasema kimfacho mtu chake. Umeona bana, hii ni barabara ya mtaa. Boma hili lenyewe bana ni ukubwa 20 kwa 20. Bei poa ni 5,500,000. Kama unavyoona boma ni kubwa la kisasa. Wale ndugu zangu mnahitaji vitu vya bei poa na vya bei simple. Bana tunasema kwako ni kwako tu, hata kama ni mbali, hata kama ni karibu ni kwako tu. Bei poa tu 5,500,000, mazungumzo ni kidogo. Njoo serious mteja wangu. Imepigwa mkanda juu, unabaki unamalizia juu, unaanza kuishi kwako. Bei poa tu ni 5,500,000. Kama unavyoona kote huko ni eneo lakini nimekwambia ni 20 kwa 20. Fanya njoo nipigie simu, njoo kague, njoo angalie. Kama nilivyokuambia bana ni vyumba vitatu kama unavyoona ndugu mdau wangu. Kwa wale ndugu zangu mnahitaji vitu vya bei poa na vya bei simple. Haya, kazi hii hapa. Mwenyewe kapiga mkanda chini kama unavyoona tayari. Tofali zimeingia chini, tofali 2000, 1500. Jua alikuwa anamalizia na shida. Yaani shida ndio zinasababisha auze eneo hili. Hapa ni Chanika Homboza. Kitu cha bei poa na cha bei simple. Karibuni ndugu wadau wangu. Umeona bana, hii ni public, hichi ni chumba, hicho hapo ni chumba, hiyo ni jiko, huko ni chumba master bedroom. Eneo ni kubwa sana ndugu wadau wangu. Mkisikia bana mimi Mr. Exavery huwa nawaletea vitu vya bei poa na vya bei simple, ndio kitu kama hiki hapa ndugu wadau wangu. Fanya kama unakimbia, kimbia wahi ndugu wadau wangu. Tunawapendeni sana na Mungu awabarikini huko mliko. Amina.